Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.
King wa Singeli sasa hivi unajiita father of what?
New generation.
Country Boy anasema hiyo wewe ni father of new Sengeration.
Ah, wewe una Sengelation ndio nini sasa? Wewe ushakusikia wapi?
Si Singeli?
Country Boy alielewa muda ule.
WHOZU ile pale mwanangu ameniambia swali la kwanza, njoo bana WHOZU, njoo basi, njoo zunguka hivi. Njoo. Njoo mwanangu WHOZU. Swali la kwanza unataka liwe?
Yaani huyu kila siku, kila show anafanya ya mwisho. Kwa nini? Unajisikiaje kwanza? Au
Kaa hapa mwanangu. Kwa nini anajisikiaje?
kwanza huyu ni mwanangu kabisa.
Ananiharibia show.
Mwanangu tulia kwanza. Hapa haja perform.
Oza ananiharibia interview. Oza ananiharibia interview.
Hapa haja tulia wewe.
Ah, mmenihitaji mimi na mhitaji huo.
Oya, unaongea na sikiliza, unaongea na too much money.
Huyu anaondoka sasa hivi.
Unaongea na King of Singeli.
Wapi sasa King of Singeli? Sema too much money.
Sema King of Singeli. Ah, WHOZU.
Sema kwanza hivyo. Ah, unakataa mbele ya kamera. Unakataa mbele ya kamera. Tumesema sana nje pale, tumepiga sana too much money.
Ah, mimi nimekwambieje? Umefanya show kubwa lakini uliahidi na waletea shemeji yenu. Sawa, watu wakasogea, eh?
Kaumwa. Alikuwa anaumwa. Wewe unajua wenyewe yuko room anaumwa.
Anaumwa wapi?
Achana na swala la shemeji.
Eh.
Kwa nini kila show una perform wa mwisho? Swali langu.
Asana mjibu nani unaondoka? Ah, mimi na perform mwisho kutokana na
Unajua kuna wasanii wengine wana masiara sana. Wewe tunasema mimi na tu na roho nzuri na roho ya kibinadamu. Kwa nini uliimba nimefumaniwa? Unawaka nimefumaniwa?
Anasema?
Kuna mahali popote nimeongea nimefumaniwa?
ngoja, wewe ngoja.
Wasanii wa Singeli hawa.
Ah, wewe kunyolewa nywele.
Bora ungeimba kwenye wale wenyewe lakini sio kufumaniwa.
Au kunyolewa nywele WHOZU.
Sasa wana kufumaniwa.
Hata ngoja niliposema kukufumaniwa ni kama nimekutengenezea kanani kawigo fulani hivi kakukulinda. Hivi ningesema wewe nasikia kelele hizo, kuuliza kuna nini, WHOZU kanyolewa nywele. Uone kama ningekuna nini.
Wanaelewa. Hapo wanaelewa.
Ah, sasa hiyo hapo hiyo ingekuwa mbaya kwa upande wako.
Wewe.
Na ule mchizi tupo naye VIP. Sasa nengeneka nimshtue. Wale waliokunyoa wapo VIP.
Wako wapi?
Yaani hapo wanakuona, ni muda huo wanakuona.
Unajua kwamba tu unajua kwamba unajua kwamba njoo.
Sura imepoteza nuru.
Unajua kwamba wameshaomba msamaha.
Eh?
Unajua kwamba wameshaomba msamaha. Unajua ngoja nikwambie kitu.
Wale sikiliza.
Tulia kwanza, tulia. Sisi wote ni afu hujajua. Hapo kwenye mkoa ambao watu fulani ambao ni Wachaga, afu sisi hatunaga noma, au sio? Wewe unachokiongelea wewe ukijui. Nafikiri wewe unakijua. Shaomba
Au usitafute mashabiki. WHOZU, usitafute mtetezi.
Eba huyu
WHOZU ananikimbia. Nadhani hilo tutaliongelea vizuri kwenye interview yako WHOZU.
kila show una perform wa mwisho.
Interview haikuhusu.
Oya, sikiliza sasa mwanangu Dulla. Kwanza mimi nadhani una perform wa mwisho, nilikwambia sababu, si ndio? Nilikwambia mwanangu, kwa show uliofanya leo sina uhakika kama utakuja kufanya show tena katikati. Na unakumbuka? Ilikuwa sijui mkoa gani, sikumbuki. Kama unakumbuka vizuri. Sio point ya msingi. Point ya msingi ni kwamba mwanangu Wasafi wanakupa mashavu sana. Labda wewe kwa sababu ni mtu wao wa karibu tu. Lakini uwezo wako sio kitu. Wewe unasemaje?
Hamna, mimi nina uwezo mkubwa kwa sababu Wasafi ni wafanya biashara of course. Kwa hiyo hawezi kukupa tu show alafu ukawa utekelezi yale mahitaji wanayotaka wao. Watu wanakulipia ndege, wanakulipia nani hoteli, sawa. Wana invest vitu vingi sana. Hawezi tu wakatoa hela zao zote hizo alafu wewe ukafanya vibaya. Bro, wewe unaona show zote zipo YouTube. Hakuna show yote ambayo mimi nimeharibu. Yaani sina mpango wa kukosea na nikikosea ujue nimekoseshwa ujue. Yaani sina huo mpango danzo, unanijua mimi. Sio hizi tu show nyingi unazokutana mimi naonaga. Yaani hata ikitokea nimezingua, unaona kabisa Dulla kwenda kwenye hali tofauti. Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu toka nimeanza nao mpaka leo. Kila show nawapewa naondoka na kijiji. Kwa hiyo ndo sababu, sio kwa ajili labda niko nao karibu, hapana. Yeah.
Ambalulu mwanao unampendaga sana. Sema siku hizi festival sasa hivi kama hawajamchukua hivi, haikumi kwamba da yule mme waga namuelewa alafu hawamchukui kwenye festival.
Yule mwanangu tena mwanangu namkubali sana. Na swala la yeye kuto kuchukuliwa kwenye festival siwezi kujua kuna nini, lakini ambao uwezo wake na uamini na naamini ana uwezo wa kuachia hiti muda wowote. Umeelewa? Kama juzi katoa nyimbo yake Levunga, nakumbuka niliposti pia, umeona bwana, ni ngoma ambayo kali. Kwa hiyo kuna vitu tu nahisi havijakaa sawa, lakini vikikaa sawa tutakuwa naye sababu festival inaendelea.
Uliniahidi kuhusiana, uliniahidi video ngoma kama 3-4 hivi baada ya nani ya kutoka kwenye show ya Songea.
Yeah.
Nimeona ngoma 2 kama sio moja.
Ni kweli, yani Kuna time ratiba zinabadilika kutokana na mazingira danzo. Mimi hapa nilipanga kweli nitoe ngoma hata 5. Lakini sasa unakuta unatoa goma. Goma limepokelewa, yani goma ni watu wanakuambia ah, tutaki tena. Unaelewa? Bro, mimi natoa ile dua. Raia waelewi, wanataka dua tu. Mpaka nashindilia ile waongo, yani ilikuwa tu narudisha heshima yangu, maana katikati hapa nilikaa kimya. Umeona? Matatizo ya kifamilia na nini nilifanya nikaacha nikapumzika kidogo muziki. Na ndio maana nyimbo yangu ilivyoanza nasema kwamba unajua tuna mambo ya kifamilia. Unajua ile? Ya, kwa hiyo nimerudi kwenye nafasi yangu. Mfalme, watoto wadogo nishawapiga roki kama unavyoona. Kwa hiyo waendelee kuniita kaka mkubwa. Maana sasa kipiga simu naita kaka mkubwa. Washatoka kwenye reli, kwa hiyo nganganga.
Wakati Mkubwa Fella na kuintroduce pale Marangu, alisema wakati unakuja ulikuwa mweusi, sema sasa hivi naona anaona kabisa yani unakuwa mweupe, unamtafuta kabisa Tunda wa WHOZU. Mwanangu unajichubua.
Ah, uje mzee bwana, mzee mtu utani sana. Yule mzee kwanza mzalamu unajua. Anaweza tu akakurupuka tu akakutia neno hilo ambalo yani mwenyewe ukashangaa. Bro, mimi ni mweupe yani automatic. Umeona hata nikifanya hivi, umeona hii ngozi yangu? Hii yani hapa ndo waga kunatoa ushahidi yani kabisa ngozi ya mtu halisi. Kwa hiyo mimi ni mweupe bro, na ni matatizo tu, na ndio maana nenda pale nimechakaa mkubwa na nawe. Lakini Mungu kasaidia, tunapata hela za kuonga, tunapata hela za kulipa kodi, tunapata hela za kufanya kila kitu. Basi ngozi inakuja tu. Kwani WHOZU alikuwa vile? Wewe umemsahau WHOZU alivyokuwa anafanya nani vyake vile. Vile viclip vyake vya vikatuni. Mimi siona kanitumia, bro ni support. Bro ni support, nasema nani huyu? WHOZU hapa alikuwa hata anatengeneza viclip vya nyimbo. Serious, nataka mtu akimuuliza WHOZU, unakumbuka kipindi kile unatengeneza viclip vya Instagram? Unakumbuka viclip vya Instagram ulikuwa unatengeneza vile? Ukaniomba bro nisaidie kushare. Nakumbuka ni nyimbo ya Nei.
Onyesha message yako uliomba nani?
Ah, WHOZU hiyo ni kitambo. Hiyo ni kitambo.
Anaomba nini?
Post nyimbo yake ya mwisho.
Anaomba umpostie ngoma.
Nimekuimba.
Anasema nimekuimba umpostie.
Inaingia kwa akilini.
Tunaheshimiana na Singeli wapi na wapi? Tuheshimiane kaka.
Nilikuwa namtolea mfano wako sababu anasemaje, mimi zamani nilikuwa mweusi. Nikamwambiaje, mimi zamani kama wewe tu kipindi kile ulivyokuwa
Umeachwa wewe.
mwenye hela naachwa ndugu yangu. Sasa umeona, WHOZU endelea kakae.
Mada unasikia umeachwa na demu yule mweupe.
Kaniotea.
Kakuminya penyewe.
Eti nasikia umeachwa ulirudi kwa demu wa zamani, unaenda wapi? Njoo hapa. Njoo, unaenda wapi? Mchukue sasa, mchukue.
Oa, mbona nikimbia tena? Oa Dula.
Na ujanja wako wote kaka. Unaachwaje msanii? Waeleze wa Tanzania umeachwaje?
WHOZU sikia basi.
Hii tattoo umechora ni ya nani?
Interview.
Ngoja tuone tattoo hapo.
Sikia basi kwanza.
Tunaomba tuone tattoo.
Usubiri kwanza, sikia kwanza, sikia basi kwanza.
Onyesha tattoo.
Wewe uje mwanangu.
Tattoo tumechora nani?
Mimi nina siri zako nyingi WHOZU.
Tattoo umechora nani?
Sikiza. Ah, huyu ni bi mkubwa Salma. Salma ni bi mkubwa, huyu mkubwa Fella.
Hii hapa hamna tattoo nyingine hapo.
Sina tatu.
Alichora nini?
Uliachwa kwa sababu ulirudi kwa ex au kwa Husna Sergeant?
Mimi sijawahi kuachwa. Naachwaje? Alafu WHOZU ngoja, hiyo kazi ya kuuliza maswali.
Kataa pale amesemaje? Pale kasema nimemuotea hapa anakataa.
Hiyo kazi ya kuuliza maswali sio ya kwako.
Mdogo wangu nakoelekea, mdogo wangu. Mdogo wangu nakoelekea.
Tupishe basi, tupishe. Nakuomba tupishe. Ah, WHOZU mimi najua ukishalewa unasumbua WHOZU, tupishe.
Umeachwa hujaachwa? Nimelewa wapi bana na wewe?
Oa, tumalizie na hii hapa mwanangu, chochote unatamani kuambia wabongo.
Ah, mimi wabongo nawapenda sana na nafurahi wananisupport toka nimeanza mpaka leo. Kikubwa tu wasiache kusubscribe YouTube channel yangu uweze kupata notification ambazo zinahusiana na Dula Makabila na ngoma mpya nitaachia hivi soon inaitwa Motoni Kumedamshi. Naomba chukua hili jina. Nyimbo mpya inaitwa Motoni Kumedamshi. Blaza.
Wewe, asante sana kwa time yako mwanangu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.